Imarisha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Yaani mahusiano tayari tunayo sisi na nani? Na Mungu. Tunayo mahusiano tayari, ila tunatakiwa kuimarisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie mwenzio, mwambie mahusiano. Wewe mwambie tu mahusiano. Mchungaji, mahusiano. Maana Bwana, kwenye eneo la mahusiano ni eneo la muhimu. Unaona? Kuna mahusiano ya kama wapendwa kwa wapendwa, si ndio? Kuna mahusiano ya wanandoa. Unaona? Kwa hiyo eneo hilo ni la muhimu. Sasa tunatakiwa kuimarisha, kuimarisha, kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutasoma maandiko kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 16. Nimesema mahusiano sisi kama sisi tayari tunayo, ila tunahitaji kuyaimarisha. Bwana asifiwe. Umeona nyumba eh? Kwa mfano kule tumejenga ile kule, yani ili kuweze kuwa imara zaidi na zaidi inabidi kupigwe plasta, unaona? Yani utengeneze sijui na nini, yani usijenge tu ovyo ovyo. Tumeweka nondo, unaona, kuimarisha. Lakini tunaweza tukajenga temka tukaze na tungeweza kuabudia hapa, ila tumeimarisha, tumetengeneza, tumeimarisha. Au jengo hilo jipya ukiangalia, yani kuna manondo yameingia hapo, unajiuliza nondo zote za kazi gani? Lakini ni kuimarisha lile jengo. Bwana asifiwe. Hatukujenga kama hili la mwanzo. Hili la mwanzo tulijenga teremka tukaze. Unaona? Tulijenga teremka tukaze. Sawa, tumekaa hapa tumeabudia, lakini lile ambalo tunalijenga sasa tukasema hapana, tunataka tulijenge lakini katika uimara, tuliimarishe liwe jengo la kudumu la muda mrefu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba nisaidie mtu mmoja kusoma kwenye waraka wa Yohana sura ya 3, kwenye Yohana Mtakatifu, sio waraka wa Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Naomba uanze hapo kuendelea na kuendelea.
Neno la Mungu linasema Yohana 3:16 hadi inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amina, amina, amina. Bwana asifiwe. Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yaani sisi tayari tumeshaingizwa kwenye mahusiano na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ndo aliyotuingiza kwenye mahusiano. Na huko nyuma mahusiano, inawezekana kuna neema hapa, inawezekana yuko aliokoka akiwa, yani kuzaliwa tu akaokoka. Inawezekana wapo hapa. Lakini huko nyuma kwa asilimia kubwa mahusiano hayakuwepo. Wengi wetu, mpaka mimi hapa, sikuwa na mahusiano kabisa na Mungu. Mungu huyo aliye hai. Bwana asifiwe. Sikuwa na mahusiano kabisa. Sikujua habari za Mungu huyu. Sikujua maisha ya Kikristo. Unaona? Sikuyajua. Sikuyajua. Unajua yako maisha ambayo yani yanafanana na mahusiano, unaona? Yanafanana na mahusiano ya kimungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi huko nyuma sikuwa na maisha yanayofanana kabisa na mahusiano na Mungu hata kidogo. Mtumishi pale Mangu akafundisha juzi ile. Akasema yeye alikuwa na drunk, unaona? Anakunywa, si ndio? Alikuwa anainywa pombe, sijui ilikuwa ni ulaka, sijui ilikuwa pombe gani, anajua yeye mwenyewe, hakutaka kuifafanua vizuri, lakini alikuwa anainywa pombe. Lakini leo amerudishwa kwenye mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Amerudi kwenye mahusiano na Mungu. Amerudi kwenye mahusiano na Mungu, lakini anatakiwa kuimarisha mahusiano yake yeye na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo imarisha kwenye eneo la mahusiano wewe na Mungu, sio la kufanya mchezo. Hapo ndio uzima wako ulipo. Hapo ndipo baraka zako zilipo. Hapo ndio uponyaji wako ulipo. Hapo ndipo ulinzi wako ulipo. Neema zako wewe zote ziko hapo. Kwa hiyo unatakiwa kuimarisha mahusiano yako na Mungu yasiharibike. Bwana asifiwe. Yasiharibike. Nitaeleza hatari ya kuharibu mahusiano na Mungu, nitaeleza kwa uchache sana. Lakini ningeweza kwa sababu ya muda ningeeleza kwa undani na ukaelewa zaidi, lakini nitaeleza kwa uchache. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, aliona mwanadamu hana mahusiano. Mimi bwana, mimi huwa nasemaga vyote, mimi sitaki kujificha kama wengine wanavyofanya. Unaona? Sisi kutambika, tumetambika na bibi zetu kabisa. Nimeshakwenda kutambika makaburini, tumeshaenda kutambika kwenye miti mikubwa. Acha saa hizi miti mikubwa yote imekwisha, si ndio? Hakuna kulikuwa na miti mikubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kutambikia. Tumeenda kutambika, tunabeba pombe. Yaani hiyo miungu inapenda pombe, tumbaku, alafu na nani na nini, yani nafaka za mtama, sijui na vitu gani ndio vinabebelewa, alafu na senti senti mnaenda kuziacha makaburini kule. Kwa hiyo nilikuwa namuona bibi wakati anaeleza, anatamka yale maneno, alikuwa amevaa nguo nyeusi. Unaona, alikuwa anavaa nguo nyeusi. Alafu maziwa ya bibi yangu mimi, bibi mzaa mama yangu, yako nje. Kusema naye unatakiwa uwe nusu kauchi kidogo. Usivae vizuri. Alafu walikuwa wanabebelea, unaona hivyo vitu. Kuna vitu vilikuwa vinaitwa viloto, sijui kama mnavifahamu. Yaani kama nyungo, sijui ni vinasukwa, yani kama kinani fulani hivi. Kama vyo na nini na mianzi, unaona? Ndio unabebelea mle. Alafu na ungo. Alafu na chungu. Chungu kidogo wanaweka sijui vitu gani wenye majani yao, sijui na vitu gani humo, ndio tunaenda makaburini. Kwa hiyo tumeenda sana kutambika kule na bibi zetu. Hatuna mahusiano na Mungu kabisa. Wale bibi zetu hawana mahusiano na Mungu kabisa. Mungu akatuangalia akatupenda. Bwana asifiwe. Kaandaa mpango wa kurudisha mahusiano kati yetu yeye na yeye, ndio kumtuma Yesu. Bwana asifiwe. Ndilo hili andiko ninalolisoma hapa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake mahusiano yetu na Mungu yanarudisha umilele ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna umilele tunatembea nao. Unaelewa hicho eh? Baada ya kufa sisi hatutapotea. Bwana asifiwe. Hatutapotea. Umilele wetu, umilele wa Mungu uko ndani yetu, tunaishi nao. Tukifa tunaendelea na maisha mengine milele. Bwana asifiwe. Hatutapotea. Kwa hiyo kuna uzuri wa kuimarisha mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu nimeeleza kidogo nikasema, yani huko ndani ya mahusiano ya Mungu ndiko kuna neema ya Mungu, ndiko kuna baraka za Mungu, ndiko kuna uzima, ndiko kuna uponyaji. Unaweza ukamwita Mungu, unaona Mungu akaitika. Bwana asifiwe. Maana mahusiano yako yako vizuri na Mungu.